E bana, tupo stesheni na tupo kuzungumza na wadau wa michezo, ila leo wanaozungumza zaidi ni wanayanga kuliko wanasimba, kwani wao ndio mabingwa wa kihistoria, wao wanajiita hivyo 30 lakini tatu mfululizo NBC Premier League. E bana, Omari, mambo vipi?
Poa poa, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Ubingwa umesherehekea?
Ubingwa tumesherehekea jana, alhamdulillah tunashukuru. Sherehe zilifana, tuliwajibika sote na tulifurahia kwa pamoja. Kwa hiyo Jangwani nilifika, supu pia nilipata, supu na chapati pia nilikunywa.
Jangwani ulifika, lakini supu umekunywa bana, sio mchezo.
Kabisa ndugu yangu, nyama mwingi.
Wanayanga hawana jambo dogo.
Sisi hatuna jambo dogo bana. Shughuli uliona, helikopta uliona, parade umeiona, fujo uliziona, watu walikuwa kutosha. Kwa hiyo kwa kweli sisi hatuna shughuli ndogo.
Haji Sunday Manara aliwahi kusema ubingwa ukienda kwa Yanga itakuwa ni balaa zaidi. Yaani ni kama vile aliyaona mambo haya kabla yeye kuhamia upande huu.
Haji ni mtu wa football, kwa hiyo akili yake inaona mbali na kila anachokisema kinakuwa kinatokea kweli. Haji hajawahi kufeli kwenye maneno yake. Siku zote anachokizungumza Haji kinakwenda sawia. Hajawahi kufeli katika kile ambacho anakizungumza. Kwa hiyo pia tuliona kwenda kile alichokizungumza sisi hatukipinga, na kweli kimetokea na tumeona kwamba hatukuwa na shughuli ndogo na kila kitu kilionekana. Kwa hiyo ubingwa wetu mara 30 ambao ni tatu mfululizo, tunategemea kwa mwakani tena tukijalo tunachukua tena ubingwa wa 4 mfululizo. Kwa hiyo utakuwa ubingwa wetu mara 31. Kwa hiyo tunakuombeni jamani, waandishi wa habari, muwe na sisi moja kwa moja, msituache mkono, kwa sababu huu ni muda wetu na hichi ni kipindi chetu na sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo nyote mshuhudia. Uliza swala jingine ndugu yangu.
Umeenjoy.
Tumeenjoy vya kutosha alhamdulillah, na tumeona kwamba wenzetu wamejinamia, wenzetu hawakuwa na kufanya. Kombe lilipita klabuni Msimbazi pale. Kwa hiyo tulia mzee Masatu basi.
Sauti ndogo hiyo tusikii bana.
Nyamazeni basi, nyamazeni, nyamazeni. Kwa hiyo hizi ni propaganda zao nazungumza, sisi tuendelee na shughuli yetu. Kwa hiyo ndugu yetu Jafet tumeona. Kwa hiyo sisi wana Yanga tumefurahi sana. Na
Ni msalia wa mchezo mmoja kukamilisha ligi msimu wa 23-24. Umekuwa ni wa namna gani kwa wanayanga msimu huu?
kwa upande wetu sisi ligi imemalizika na tayari tumeshachukua ubingwa. Kwa hiyo mchezo ambao uliobakia kuna goli tatu za Aziz Ki ili na hichi kiatu ambacho kwa hawajamaa namshabikia Fei tuweze kukamilisha kila kitu kiwe kinakuja Yanga. Kwa hiyo mchezo wetu uliobakia tunategemea kwamba ni mchezo special kwa ajili ya Aziz Ki kwenda kumaliza goli zake tatu na kuchukua kiatu cha dhahabu ili kwamba vitu vyote, tuzo zote marezi ya mie Yanga. Kwa hiyo wenzetu hii inawauma na hawana pa kushika kwa muda huu, endelea kushabikia Aziz Ki kwa sababu hata nafasi ya pili wameshaikosa. Kwa hiyo mchezo wetu uliobakia tunaomba kwamba wana Yanga tuwe pamoja na tuendelee kumshabikia Aziz Ki mpaka atakapochukua kiatu chake. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuchukua kiatu bila Aziz Ki msimu huu. Kwa hiyo huu mchezo wetu tutatumia kwa ajili ya Aziz Ki, utakuwa special kwa ajili ya Aziz Ki kwenda kumaliza goli zake tatu ili aendelee kuchukua kiatu na kumalizia ubingwa wetu na tuzo zetu zote ikiwemo kipa bora, mfungaji bora, kiungo bora, kocha bora na hata mashabiki bora. Kwa hiyo kwa msimu huu itakuwa tuzo zote tumezimaliza sisi wana Yanga.
Baada ya game ya kesho, kituo kinachotazamiwa zaidi sasa hivi ni uwanja wa New Amani pale Zanzibar, na mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na shauku kubwa ni ya Young African dhidi ya Azam. Ni fainali sasa CRDB Federation Cup. Natazama vipi taswira inaakisi vipi kwenye mchezo huo ambao ni fainali, mchezo ambao umebeba hisia za mashabiki wengi, si wa Young Africans pia wa Azam na hata wa Simba ambao wataamua kuwa upande wa Azam.
Ndio tuko katika maandalizi, tunajiandaa kwa ajili ya safari kwanza, lakini pia tukimaliza game yetu ya kesho, benchi la ufundi, viongozi na wachezaji pia watakaa pamoja kuendelea kujadili huu mchezo. Na sisi mashabiki upande wetu tumeshajipanga. Kwa mfano kama nimeshaandaa boti tayari ya kwanza kuchukua mashabiki, nadhani tuko katika kukamilisha idadi, tunaweza tukapata tuna watu ambao wameshajitokeza zaidi ya 3000 hadi muda huu hapa tuelekea Zanzibar. Kuanzia hii leo, toka jana hadi leo tumeshapata watu 3000. Kwa hiyo tupo katika maandalizi, tupo katika kukusanya mashabiki. Nadhani kwamba wenyewe wanaweza kukosa safari, lakini tunaangalia wale ambao watakuwa na umuhimu zaidi. Tumeshajiandaa kisafari si mashabiki na viongozi wameshaendelea upande wao. Kwa hiyo tunasubiri na kukabiliana na Azam. Azam alitufunga mchezo uliopita. Kwa hiyo tunataka kwamba tukamuoneshe kwamba kwa nini alitufunga, nani alimtuma atufunge sisi, au alikusudia nini. Kwa hiyo hii finali yetu kwenda kuchukua kombe letu la CRDB, nadhani Jumapili tukijalo itakuwa imekamilika. Kwa hiyo kitakuwa ni kombe chetu cha pili kwa msimu huu. Kwa hiyo hii itakuwa haina shaka kwa upande wetu, kwa upande wa mashabiki tayari tumeshajikamilisha, tumeshaorodhesha majina yetu kwa ajili ya safari ya kuelekea Zanzibar. Boti tayari tumeshaikodi Na baadhi ya viongozi tayari wameshajitokeza, na nikitoka hapa nakutana na viongozi. Itakapofika sasa na maongezi na viongozi kwa ajili ya kuandaa kwa ajili safari yetu. Tujue tunapanga vipi, tunaondoka muda gani na tunachukua boti za aina gani. Tunachukua boti za muda gani. Kwa hiyo hadi muda huu tumeshapata mashabiki 3000 na kwenda kuona viongozi wetu wataongezeka au labda tunaweza tukatumia usafiri mwingine, tukakodi usafiri mwingine, ukana na kampuni yetu sisi ambayo tumeshaichukua yote. Siku ya Jumapili nadhani tuondoka si mashabiki wangu kupitia Zanfast Ferry. Tumeshamaliza usajili wa mashabiki wote ambao wanaelekea.
Azam ni moja kati ya timu ambayo msimu huu imeonyesha ushindani mkubwa na inadhihirisha dhahiri shairi kwa nafasi ambayo ipo na inapigania nafasi hiyo kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Inaonyesha namna ambavyo na yenyewe pia ina shauku ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo unatazama kikosi cha Azam Football Club, ukiachilia mbali mchezo ambao wa ligi kuu soka Tanzania bara waliwafunga katika dimba la Benjamin Mkapa, haikupi wasiwasi ama tahadhari yoyote kuelekea mchezo huo?
Azam ni timu ambayo haina zamana. Ni timu ambayo kwa haina zamana. Ingawa bado anaendesha mwendelezo mzuri katika ligi, lakini anapokutana na Yanga anakuwa hana dhamana. Kipindi wakati tunakutana naye upepo ulimpitia aliweza kupata ushindi. Lakini sidhani kama hii finali ambayo kutakuwa na kikombe pale juu Azam aweze kumfunga Yanga. Hicho ni kitu ambacho kwa hakiwezekani. Alitufunga kweli, alitubahatisha. Lakini linapotokea swala kuchukua ubingwa au linapotokea swala kwamba kombe liko mezani, alafu anacheza na Azam, Azam hawezi kutoboa. Hii hawezi kuchukua kombe hata ashirikiane na nani. Tunajua kwamba ndugu zote watatia mguu, wataendelea kumsupport kwamba aende akalichukua ile kombe, lakini kitu ambacho kwa hakiwezekani. Ikiwa ameshindwa, ikiwa yeye mwenyewe ndugu yake kaka yake ameshindwa kuchukua nafasi ya pili, leo hii anakwenda kumsupport Azam kwamba aende akamfunge Yanga ili yeye apate furaha, ili wasahau. Azam hawezi kumfunga Yanga wakati kuna kombe mezani. Anaweza kumfunga Yanga, Yanga iko mchezo ule hauna umuhimu. Sisi alitufunga lakini mchezo wake ulikuwa hauna umuhimu na ulikuwa hauna faida yote kwetu sisi. Ndio maana alipata ushindi. Lakini inapotokea swala kwamba kuna kombe mezani, Azam hawezi kutoboa. Kwa
Moment ipi ilikuwa ni nzuri zaidi katika msimu wa 23-24 na ilikuwa mbaya zaidi kwa 23-24 kwa upande wako?
moment nzuri ni kumfunga mtani goli nyingi, kwa sababu nimefunga goli nyingi, lakini pia nimemfunga nje ndani. Lakini pia kwa ubaya na ubaya ulitokea baada ya baadhi ya mechi mbili tatu kuweza kupoteza ambazo ni vibonde, lakini pia alibahatika kunifunga. Kwa hiyo kidogo hapa iliniletea taswira mbaya na tutaka kuvurugana, lakini tunaona kwamba huu ni mpira. Kwa hiyo tulitulia wanayanga, tulitulia kwa pamoja na tukaona kwamba huu ni mpira na matukio matatu. Kwa hiyo kama UEFA ametufunga, lakini si kwa maana kwamba ni msimu mbaya kwetu. Hii ni mpira imeshatokezea kwa timu nyingi tu. Lakini uzuri ni kwamba mtani nilimfunga nje ndani na nilimfunga goli nyingi. Na mtani alichangia point. Alichangia point 6 msimu huu na goli 7. Kwa hiyo hii kwetu ilikuwa ni momentum nzuri sana, tulifurahia. Na naendelea kumpa onyo mtani, asipobadilisha timu yake, asipozungumza vizuri kwenye mitandao, na upata nafasi ya kuzungumza kwa mitandao, waendelee kuzungumza timu yao vile ilivyo. Wasiongee ushabiki. Hata kama kuna chochote ambacho kwa wanapata, lakini timu yao ni mbovu na timu yao ina msimu mbaya. Kwa hiyo wajaribu kidogo kuelezea vile ilivyo.
Tumalizie, unawaambia nini sasa mashabiki? Kesho ndio tamati ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2023 2024.
Mashabiki tuendelee kujipanga kwa msimu unaofuata, sababu msimu umeshamalizika, kombe la ligi kuu tumeshalichukua na tunaenda kuchota na kombe la CRDB. Kwa hiyo mashabiki tuendelee kufurahia na tujipange kwa msimu unaokuja. Tutafute kadi, tuwe na klabu yetu, tusupport klabu yetu, wasupport wachezaji na tuwe na mapenzi na klabu yetu, kwa sababu msimu umeshaisha na tumefanya vizuri, tumeshachukua kombe la ligi kuu, tumemfunga mtani nje ndani, lakini pia tumefanya vizuri katika mashindano ya CAF ambapo tulifikia hatua robo finali, ingawa tulizulumiwa, lakini pia tusivunjike moyo. Mwaka tutafanya vizuri, tuweze kufikia hata finali. Kwa hiyo msimu umalizika, tumemaliza na furaha. Wenzetu furaha ambayo tumemaliza nayo si wao, wenzetu hawana. Na mpaka muda wote kuzungumza hawezi kuzungumza kwa vyombo vya habari. Wameshavisusia hadi vyombo vya habari. Hawana cha kuzungumza. Kwa hiyo huu ni mwaka wetu na tunatamba sisi. Wenzetu wako kimya na hana cha kuzungumza chochote. Kwa hiyo tunapo tunapata nafasi kama hii ya kuzungumza na Yanga, tuendelee kuzungumza na tuendelee kujifariji na tuendelee kuwapa moyo wenzetu kwamba wasivunjike moyo, kwa sababu huu ni mpira. Mwaka anaweza akafanya vizuri. Mara hii nafasi ya pili wamepata kwa papato, lakini mwaka anaweza akapata kwa urahisi tu. Kwa hiyo waendelee kutulia, wasivunjike moyo. Wawe na mapenzi na klabu yao, kwa sababu haya mambo aliyachagua wenyewe. Hakutaka kusajili, hakutafuta wachezaji ambao kwa wana uwezo, hakutafuta watu wa mpira. Wameamua kuonyesha timu yao kihuni. Kwa hiyo watulie, waangalie mwakani, watumie akili wenyewe. Wakaendelea kudanganywa, watajua wenyewe. Mimi nimemaliza. Asante sana ndugu yangu.